Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Zifahamu alama tano zisizo za kawaida katika jeneza la Papa Francis. Watu wengi wamekuwa wakishutumu na kuzungumzia maneno mbalimbali kuhusiana na mazishi ya Papa Francis ama kile ambacho kimekuwa kikitokea pale Vatican. Leo na kujuza kuhusiana na alama tano kwenye jeneza la Papa Francis ili uweze kufahamu. Maelfu ya waumini wa kanisa Katoliki wamekusanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican kumwaga Baba Mtakatifu Francisco. Jeneza lake liliwekwa kanisani siku ya Jumatano kufuatia matambiko ya awali yaliyofuatia kifo cha Papa huyo Jumatatu asubuhi, ambayo ni tarehe 21 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2025. Waumini walizunguka jeneza hilo huku baadhi yao wakipiga magoti kwa ishara ya heshima. Miongoni mwa waliohudhuria ni wanandoa wapya Luis na Macarena ambao waliambia ya chombo kimoja cha habari kwamba walisafiri hadi Roma wakitarajia kupokea baraka za Papa Francis. Papa Francis ni mtakatifu na atatubariki kutoka mbinguni, Luis alisema maneno hayo hapo. Jeneza la Francis ambalo litaendelea kuwa wazi katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro hadi Ijumaa ijayo. Baadhi ya alama tunazozielezea hapa. Vazi jekundu. Vazi mashuhuri zaidi ambalo huvaliwa na Papa Francis ni jekundu. Ni vazi la kiliturujia linaloashiria upendo na huruma pamoja na damu iliyomwagika ya Kristo. Aina hizi za mavazi huvaliwa katika tarehe muhimu katika mila ya Kikatoliki kama vile Jumapili ya Mitende, yaani kwa huku kwetu tumezoea kusema Jumapili ya Matawi, Ijumaa Kuu au siku ya Pentekoste. Kitambaa cheupe. Juu ya vazi jekundu, Papa amevalishwa kitambaa cheupe chenye msalaba uliopambwa na rangi nyeusi. Ni pambo linalojumuisha kitambaa cha urefu wa mita 2 ambacho mapapa na maafisa wengine wa ngazi za juu huvaa mabegani mwao wakati wa misa ya Papa. Ni mapokeo kwamba vazi linalovaliwa na Papa limetengenezwa na watawa wa Kibenedikti wa Mtakatifu Cecilia huko Roma. Juu ya pilaumu pia kuna kipande cha dhahabu kinachowakilisha misumari ya Yesu Kristo, kipande ambacho kwa kawaida hujumuishwa katika mazishi ya Papa. Joho jeupe kichwani. Kichwani Francis amevaa kilemba cheupe kilichopambwa kwa michirizi ya dhahabu. Ni vazi refu na gumu ambalo huvaliwa na Papa na maaskofu katika hafla kuu ya wawakilishi baadhi ya upapa, utakatifu na mamlaka. Hapo awali mapapa walivaa tiara ambayo iliwekwa wakati wa ibada ya kutawazwa na katika matukio fulani maalum kama vile baraka ya Urbi et Orbi. Papa Paul wa sita alikuwa wa mwisho kuivaa mwaka wa 1963. Pete ya fedha. Mwili wa Papa Francis umelazwa kwenye jeneza lake huku mikono yake ikiwa juu ya tumbo lake. Kwenye kidole cha pete cha mkono wake wa kulia, Papa amevaa pete ya fedha. Hiki ni kipande ambacho Francis amekivaa tangu wakati wake kama askofu Buenos Aires. Taratibu za kifo cha Papa zinaonyesha kwamba pete ya wavuvi ambayo Papa huipokea anapochaguliwa kama ishara ya mamlaka ya upapa lazima iharibiwe ili kuashiria mwisho wa mamlaka yake juu ya kanisa Katoliki.
Mabaki hayo yanatumika tena kutengeneza pete ya papa anayefuata. Lakini wakati Francisco alipochukua madaraka kama papa wa 266, Papa mstaafu Benedict wa 16 alikuwa hajafariki, hivyo pete mpya ilitengenezwa. Rosari ama tasbihi. Papa Francis pia ana tasbihi mikononi mwake kama mapapa wanavyofanya katika mazishi yao tangu Paulo wa sita. Tasbihi ambayo Papa Francis anavalia ni ya busara, ikiwa na nyororo ya fedha na msalaba mdogo. Moja ya tofauti kubwa katika mazishi ya Papa Francis ni jeneza. Majeneza yaliyotumika kwa maziko ya hapo awali ya papa walikuwa ama yalikuwa ni majeneza matatu yaliyotengenezwa kwa miboroshi na madini ya risasi. Lakini Francis aliomba azikwe kwenye jeneza la mbao na zinki. Papa pia aliomba kubaki kwenye jeneza hilo wazi kwa ajili ya mazishi yake, huku mapapa wengine wakipumzishwa kwenye jukwaa linaloitwa katafak. Katika wosia wake, Francisco aliomba azikwe katika kaburi lisilo na mapambo katika kanisa kuu la kipapa la Mtakatifu Maria Meja wa Roma, tofauti na mapapa wengine waliozikwa katika kaburi la Vatican la Basilika ya Mtakatifu Petro. Kupitia hapa Special for You TV, hayo ni mambo matano ambayo nimekujuza. Je, ni gani unataka kuyafahamu? Unaweza ukacomment hapo chini ukaacha maoni yako, kile ambacho unataka tukuletee. Jina langu Jack Special.